The way, Faith Adhiambo, you are a, hata sijui niseme nini.
Tena mpashe
Faith Adhiambo, point number one, I didn't expect you kukubali kuwa ati vice sijui chair lady wa Makau Mutua.
ya Makau. Eh?
Sikuwa na expect kitu kama hiyo because that proves one thing. The executive have already captured the parliament, that is the legislature. It has already captured the judiciary, and now mtetezi wa mwananchi, Law Society of Kenya, has been captured. That is the reality on the ground. So mwananchi atapotelea wapi? Judiciary is captured. That is Law Society of Kenya is captured. Tuende kwa legislature is captured. Kwa mapasta and bishops are captured. Yani kila kitu is captured, and now the whole country is under the mercies of William Samoei Ruto.
State capture.
Faith Adhiambo, by the way, you should step down as the president of Law Society of Kenya because I don't know what law you will introduce or what law you will utilize ukiwa kwa ile committee. Juu hakuna committee of compensation na hakuna any compensation law in Kenya. Ama mshawaisikia hiyo?
Hakuna.
There is no compensation to life. So I think, Faith Adhiambo, the best thing you can do, kwanza tuletee mtoto wako apigwe wandege akufe. Sasa ndio sasa uingie kwa hiyo committee ukiwa kama mmoja wa wale wameathirika.
Ndio tukuletea milioni 2. Hata apewa milioni 2.
I think that would be better. So Faith Adhiambo, shame on you.
Shame on.